Niko na mwanangu ambaye pia nadhani nyewe mnamfahamu sana kutokana na ukali wake pia wa michano na vitu kama hivyo. Inakuwaje?
Oh yeah, kama mwanangu.
Leo mzee umemaliza, una kitu cha kutuambia?
Kwanza na furaha sana, furaha yangu haielezeki. Umeona bwana? Kwa sababu gani unajua mwanangu, mimi nikawaga true story. Mimi nimesoma miaka hiyo miaka 4.
Minne.
Maana kuna hustle ambazo nimezipitia hapa katikati, nimekutana nazo hata dakika 90 leo nakuja kuhitimu mwanangu. Sio jambo dogo kwangu mimi.
Hongera sana. Pengine wewe mwanangu, wewe ni mtu ambaye pia unashughulika na masuala mengine ya sanaa, lakini pia unasoma. Vitu vyote hivi umeweza kuvimanage na sasa hivi umemaliza. Unaweza kumwambia nini yule ambaye sasa hivi pia ana ndoto pengine za kuwa kama wewe, lakini bado hajafikia hapa, una lipi la kumwambia?
Kwanza huo ni ujumbe tosha, ni mimi ndo ujumbe tosha. Yaani yeye akitaka kufanikiwa aniangalie kwanza mimi. Kwa sababu gani? Mimi nimeweza kumanage muziki, nadhani mpaka chuo kizima wananijua kwa sababu ya muziki. Sio, umeelewa? Nimeweza kumanage kufanya muziki, at same time nimeweza kusoma na nimeweza kumaliza fresh. Sio, umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi nachoambia kwamba elimu na talent ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Umeona bwana? Sio kwamba una complicate sana kwenye masuala ya elimu. Elimu inahitaji pia
Let's go, let's go.
elimu pia inahitaji uwezo kutoka kwenye talent. Vyote vikiunganika kwa pamoja unaweza kuwa mtu bora sana Tanzania hapa.
Haina noma mzee wangu, umetisha sana. Oh, inakuwaje?
Nakubali mwanangu.
Kama kaa vipi mwanangu sana.
Kama kawa. Mzee wangu, una kipi cha kutuambia kwenye safari yako ya elimu kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi?
Kama unavyoona mwenyewe hapa vibe limekuwa kubwa, uitikio umekuwa mkubwa, haikuwa rahisi, tumepitia mengi sana. Kuna wenzetu hatuko nao tena, lakini unaona Mwenyezi Mungu anafanya poa. Lakini pia katika safari ya elimu ndio imenitambulisha kama fitness trainer mkubwa.
Yeah.
Watu wananijua kazi ninazozifanya, mambo yanaonekana, vitu vinakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kusapoti watu wapate elimu bora, tuendelee kusapoti watu waje hapa kama unavyoona. Heshima ni kubwa mzee, thank you bro.
Hongera sana. Hongera sana mzee. Bana, hawa ni moja kati ya watu ambao wao wanafanya vizuri kwenye masuala ya elimu, lakini pia sio hivyo tu, wanaweza kufanya vizuri pia kwenye masuala yao ya sanaa.
Nashukuru mwanangu.
Na alikuwa anapiga nao story, mimi naitwa HK. Nataka kuhojiwa. Mambo. Mambo zenu. Tuanzie hapa. Wewe unaweza ukaizungumziaje safari yako ya elimu?
Yaani miaka 6 sio mchezo kakangu. Tunamshukuru Mungu tumemaliza.
Namshukuru Mungu nimemaliza salama. Ni safari ndefu, ngumu, ina changamoto, lakini finally tumeweza.
Yes, haikuwa rahisi kwa sababu safari ya shule kila mtu anaielewa, kuna changamoto na tuna wenzetu wengi tulikuwa nao, sasa hivi hatuko nao. Tunamshukuru Mungu kwa sisi ambao tumeanza pamoja na tunamaliza pamoja, ila pia tunaombea wale ambao hatukuweza kuendelea nao kwa safari iliyobakia waweze kumaliza salama.
Amina, amina.
Kila la heri kwao, tunawapenda sana sana.
Machalii wasiogope kitaa.
Angalia achuga, ongea nao.
Machalii wasiogope kitaa. Sijui tunamaliza chuo naenda kututisha, sijui kitaa kigumu, sijui nini. Waache hizo changamoto tukutane nazo sisi wenyewe. Au vipi mjomba wangu?
Hey.
Uhakika wasitutishe sijui kitaani sijui ni aje. Alafu they treated us like nothing, but we made a lot of things. You know what I'm saying, nigga? I got you, bro.
Oya matalii, hiyo tabia ya kutuambia kwamba tukimaliza chuo eti maisha ni magumu. Tuache tukaone hayo maisha magumu wenyewe. Ora inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, fresh.
Kama kawa. Umemaliza chuo, una kitu gani cha kwenda kufanya mtihani?
Tumemaliza. Kazi zipo, tutajiingiza kwenye kazi tofauti tofauti. Mjini hapa hapawezi kosekana kazi.
Ikitokea sasa hivi umepata nafasi ya kushauri vijana wenzako ambao pengine ni kwa mara ya kwanza sasa wanajiunga na vyuo, una lipi la kuambia?
Vijana kwanza wanatakiwa wajue kitu kimoja. Kwanza unapokuja chuo, especially kama chuo cha TIA sasa hivi ni cha moto. Kwa hiyo waje wamejipanga vizuri.
Sawa sawa. Asante sana.
Poa kaka.